Niko hapa Mwailanje na ni wilaya Chemba mkoa wa Dodoma, na zaidi tu ni kwamba nipo na wananchi hapa wana jambo lao. Wao wanasema kwamba leo ni siku ambayo wameipanga, ni siku ambayo wameipanga, yako mambo kadha wa kadha ambayo wamewafanya, lakini pia tazungumza na kiongozi wao hapa ambaye atatuambia ni vitu gani ambavyo vimefanyika au vinaendelea kufanyika hapa.
Sisi tuliandaa kwanza tamasha la Yanga kwa kuchukua vikombe vitano na usajili wa Yanga kwa mwaka huu. Kwa kweli tunamsifu injinia pamoja na Ally Kamwe kwa kutuletea wachezaji ambao wako quality kwa kuweza kushindana na hao wapinzani wetu, kwa sababu ndani ya miaka 6 au 5 iliyopita walikuwa wanatusumbua, lakini ndani ya miaka 5 au 4 ina maana tumesha wapiga mfululizo mara 5 na kuchukua makombe 5. Kwa hiyo mwaka huu tunamwomba injinia aweze tena kuleta vyuma vingine zaidi ya vile Pacome pembeni. Tulikuwa tunatamani Mpanzu awe 11, kama unamsikia huko, aweze kuongeza mashambulizi ili tuweze kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika.
Maana hapa hii leo kwa tulikuwa hapa tunafanya chombeza, bado kitu kinakuja. Lakini kikubwa kabisa hamasa hii tunataka tufungue tawi la Yanga hapa Mwailanje.
Sawa sawa, kwenye usajili unatamani asikosekane nani?
Ndio maneno makubwa. Bwana wangu. Yaani kwanza kikosi kile natamani wawepo kama walivyokuwa, maana
Na lakini Aziz Ki hayupo,
Aziz Ki tunataka tupate mbadala.
lakini pia tumeambiwa karudi kwa miezi 3,
Ndio maana inawezekana karudi na anajua.
au hujui? Hebu tuambie ikoje?
Kama atakuwepo, maana yake mkataba wake kule sidhani kama utaishia hapo au bado unaendelea.
Yaani wanasema kama vile kashindwa shindwa fulani
Sisi bado tunamhitaji.
hivi.
Yanga tunamhitaji kwa namna yoyote, staili yoyote, maana yule ni mpambanaji. Ni kamanda wetu shujaa wa maana. Hizi hatuna shida.
Wanasema mpaka sasa hivi kikosi kisipungue, labda kiongezeke. Mnatamani mchezaji gani aongezeke pale Yanga?
Mimi nafikiri sisi tuko chini, lakini nina uhakika timu ya Yanga inaongozwa na watu wenye maono mazuri, wenye utambuzi. Kwa mfano injinia hatuwezi kumchagulia. Injinia yeye mwenyewe kwanza ni players aliyepita. Kwa hiyo anafanya kazi yake kwa uweledi mkubwa. Kwa hiyo sisi tunachomhamasisha injinia kwamba injinia yeye asimamie majukumu yake, na hata hizi propaganda kwamba oh, injinia anaenda kuwa mbunge. Injinia
Lakini si yuko tatu bora.
yuko ndani ya tatu bora.
Una hofu kwamba hatachukua ubunge,
Mimi sina hofu, na akichukua nina uhakika kwa sababu yule ni mwanafalsafa.
na akichukua inakuwa na atarudi kama kawaida Yanga.
Atarudi kuisimamia Yanga na kazi za wananchi wa jimbo lake atazitumikia kama ilivyo, kwa sababu sio kiongozi mwenye tamaa, ni kiongozi mwenye macho yenye ncha. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa na injinia kwamba hata hao makamu wake anaweza akasimamia kazi zake hata kama yeye hayupo.
Labda ni kitu gani ambacho sasa ungetamani kiendelee kuwepo pale Yanga, tukiamini kwamba yawezekana kwamba labda kama hakitofanyika yawezekana Simba tena wakarudi kwenye ule utaratibu wao, lakini unatamani Yanga washikilie zaidi wapi?
Mimi nafikiria kwa sababu upande wa pili hawa makoro wao usajili wao wamebomoa timu, na sisi tunaimarisha timu. Sisi timu yetu tushajenga kuanzia msingi, kwa hiyo nondo zinaendelea kwenda juu. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba miaka 5 mingine inayokuja Simba ataendelea kuwa nyuma ya Yanga, ataendelea kupata kipigo.
Ataendelea kuchapa. Unawaambiaje wana Yanga sasa
Mimi wanayanga niwaambie, wanayanga tuisupport, yaani waendelee kuna
waendelee kunenepa Yanga?
Matumaini yangu ni mazuri sana. Naam.
Tuelezee uzuri wake ni upi sasa?
Uzuri kwanza, wachezaji wako vizuri. Sawa, kuanzia 1 mpaka 12, 11 wote wako vizuri.
Okay.
Wako vizuri sana.
Nashukuru sana, barikiwe sana.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji wa East Africa pamoja na wengine, tulikuwa tunazungumza na wana Yanga ama wananchi wa Zanzibar, na zaidi umesikia hapa wakizungumzia mambo kadha wa kadha, lakini tuseme tu kwamba leo walikuwa na jambo lao na wamehitimisha kwa kusema hivyo. Kwa muda huu tunaweza kusema hatuna la ziada. Kwa heri kwa sasa na tutarejea wakati ujao.